Soni mdogo wangu, hivi ni nini unakitaka kutoka kwangu wewe eh? Kama maisha mazuri unayo, magari ya kifahari unayo, kwa nini unapenda tufuatiliane fuatiliane?
Dadangu, kwa kuwa tu hujui shida gani ambazo napitia. Yaani laiti kama ungejua shida ambazo napitia usingeasema haya. Yaani ni bora ungenisikiliza. Tungeenda pale nyumbani, tungefanya tu kitu ili tujue jinsi gani tunaendesha maisha yetu, na sio hivyo unavyonifanyia kwa sasa.
Soni, sitokuja tena kufanya upumbavu kama ule. Kama ulichokuwa unakitaka ulikishindwa kukipata wakati ule, basi kaa ukijua kabisa sitotoa tena kwa ridhaa yangu, kwa sababu ulichokuwa unakitaka kutoka kwangu ulikitimiza. Hivyo basi, ukiendelea na huo upumbavu wako, ukiendelea na huo ujinga wako Soni, nipo radhi udugu na ufe.
Aha. Huyo mume wako ndo anakupa kiburi namna hiyo, si ndio? Sasa basi, kama mume wako anakupa kiburi na unashindwa kunisikiza mimi kaka yako, wewe kuna kitu natakiwa nikufanye. Bila hivyo sitoenda sawa na wewe.
Oh, sawa, fanya unachotaka kukifanya, ila Mr. Alex kwa hili unamsingizia.
Raji! Hapasi kuuawa kwa leo. Usifanye hivyo. Turudi kwenye gari. Twende kwenye gari.
Mangaka, hii kazi tuliopewa kwa sasa haihitaji masiara wala haihitaji mzaha. Sawa? Inabidi kazi tuifanye kwa ufasaha. Katika kazi zote tulizopewa, hii ndio kazi ambayo inaingiza pesa nyingi mno. Hivyo basi, tuwe makini na tuwe tayari kiakili na kimwili kufanya kazi. Tunaelewana?
Sawa kiongozi, nimekuelewa. Tutafanya kazi kama unavyohitaji. So baadaye tunakuja kumaliza kazi, mambo yanakuwa mengi. Nasema hivi kwa sababu maana kwenye mjadala tunakuwa wote pamoja hapa, kwenye kazi tunakuwa tupo pamoja, lakini kwenye muda wa kugawa pesa hapo ndo kimbembe kinaanza. Bwana, hicho kitu msitaki kije kutokea. Tusije tukaja tukaona wabaya. Mimi nishaye kumuua dadangu kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo kwenye haya masuala ya pesa mimi sina huruma kabisa. Sitopenda hichi kitu kitokee. Sawa, kwa sababu tumeacha vitu vya msingi tuje kufanya vitu vya msingi ili tupate nini sekondari.
Sawa, si ndio hivyo? Sasa hivi haihitajiki maneno, inahitajika vitendo. Usilete taarabu nyingi. Inahitajika nini? Vitendo. Mambo ya maneno maneno kuwa mengi, achana nayo. Kumuua dada yako achana nayo.
Raji na Mangaka, kama mmepewa kazi na bosi, ni dhahiri kuwa amewaamini sana. Kikubwa tu mmeingia makubaliano na bosi, basi mnabidi mfanye kazi. Mkienda kinyume na bosi, sina lolote hapo la kuwasaidia, kwa sababu bosi namjua mimi vizuri sana, anaga mzaa. Mtu akikosea kazi sidhani kama atapona. Kikubwa ni kufanya kazi. Raji, Mangaka, fanyeni kazi.
Basi iwe hivyo. So unaongea ongea ngonjera, baadaye mambo yanakuwa mengi.
Kazi kwenu.
Mke wangu, nini tena?
Umekuwa mtu wa visa sasa. Yaani jambo dogo tu unaifanya liwe kubwa. Hani madogo sana, kama ni kuongeleka yanaongeleka yanakwisha. Sio kufanya maamuzi ambayo maamuzi si sahihi haya. Si mambo ya kutulia, kuelezana, kueleweshana pale ambapo watu wamekosea. Tatizo liko wapi?
Mambo madogo yanazungumzika. Mr. Alex, kwa hapa tulipofikia, liwalo na liwe. Mume wangu, kila siku umu ndani wewe ni kwa kakaako, utaenda lini, utaenda lini? Sasa basi, acha mimi niende nikufurahisha wewe na moyo wako. Sina kukera, si ndio eh? Ila Mr. Alex, ila kwa chochote kitakachoenda kunitokea usije ukanilaumu. Christina, Tina, twende.
Hebu subiri kwanza. Umesema kwamba unataka kuondoka. Sasa unamuita Christina. Christina ni mwanangu. Ni mtoto wetu wote sawa, lakini kwa kuwa unaondoka lazima abaki kwao. Kisa ni cha kwako wewe na mimi, hakimhusu mtoto. Inakuwaje leo utake kuondoka naye? Au ndio yale yale mambo ambayo wanasema kwamba wanawake wana tabia moja ya kuwarithisha watoto adabu mbaya, kuambia kwamba baba zao sio wazuri. Kisa hiki ni cha kwako wewe na mimi, usigombanishe na mwanangu.
Mr. Alex, popote nitakapotia mimi unyayo wangu, basi kaa ukijua kabisa damu yangu siwezi kuiacha nyuma. Huyu ni binti yangu, nitakapokuwepo mimi na yeye atakuwepo, na si vinginevyo. Tuondoke.
Subiri kwanza. Naelewa kabisa kama nilivyosema kwamba Christina ni damu yako, pia na mimi ni damu yangu, kwa maana kwamba ni damu yetu. Lakini nimesema hivi, hapa ni kwao, hawezi kuondoka, anayeondoka ni wewe. Christina, panga, kuna mambo haya mawili, chagua moja. Unabaki hapa nyumbani au unakwenda kwa mama yako. Lakini ukumbuke kwamba hapa nyumbani ndio kwenu, ndiko urithi wako ulipo. Mama yeye anakwenda kwao, kule ni ujombani, huna urithi. Sasa narudia tena, chagua, unakwenda au
Kuna nini?
Oa, hakikisheni kila mmoja anakaa kwenye position yake. Hapa hatoki mtu wala asiruhusiwe kuingia mtu. Umeelewana? Wewe utabaki hapa, wewe na mimi tutaingia huko. Sawa? Kuwa makini.
Sio mwepesi kama tulivyodhania, eh? Ila kwa hili lazima tuitafute familia yake popote ilipo ili tuiue. Shika huko tuondoke.
Hongera kwa kazi nzuri. Ila kaka, kuanzia sasa hivi jiandae kupokea habari mbaya.
Wewe ni nani ambaye unanipa taarifa kama hiyo? Eh? Wewe ni nani? Halo? Halo? Naomba mnisikilize. Nategemea taarifa nzuri na si taarifa mbaya. Na kama ni taarifa ni mbaya, tafadhali naomba mrudi nyuma na mtoke nje. Rudi nyuma mtoke nje.
Mr. Son, kwa hiyo ndio hicho kipanga kiwe? Kisha tuje kwako utufukuze? Kitu ambacho hukijui. Mwenzetu mmoja tayari kashakufa. Sisi tunahitaji pesa yetu tu basi.
Amekufa? Inawezekana vipi? Mbona msikupanga kitokee kitu kama hicho? Eh? Na inawezekana vipi niwalipe pesa yenu? Ingelikuwa kazi haijamalizika. Lengo letu lilikuwa ni kumkamata Alex na kumleta hapa kwangu. Ila kiongozi wenu Mwaka yuko wapi?
Mr. Soni, tunachohitaji sisi ni pesa yetu. Maana kazi ishakuwa ngumu kama mazoezi yashakuwa mechi. Na kuhusu huyo Mwaka utajuana naye mwenyewe, maana wewe ndio ulimpa kazi. Ila sisi hatupo sawa na Mwaka.
Hapana. Usizungumze hivyo. Nyinyi na mimi ni kitu kimoja. Na wala sina lengo baya kwenu. Naombeni pesa mtaipata na lengo litimie pale pale. Alex lazima akamatwe. Maana hii ishakuwa ni vita sasa. Ninachohitaji mimi, Alex akamatwe kwa gharama yoyote ile na aletwe hapa. Naomba mniamini. Nyinyi na mimi ni kitu kimoja. Ila mmeniumiza.
Mr. Soni, sisi tumempoteza mtu. Tumepoteza na pesa. Unazungumzia kuumia? Huruma si malezi. Kaza.
Na tena ningekuvunja kabisa.
Sikuelewi. Na sasa hivi usiku ushaingia. Ni hatari kwetu. Na kwa nini tuteseke wakati mjomba yupo? Twende kwa mjomba.
Christina mwanangu, najua sana kama saizi usiku na usiku umeingia, najua. Lakini mwanangu, mimi hapa, mimi Niri siwezi. Yaani ni heri niliwe na wanyama wakali, lakini sio kwenda kwa mjomba wako wala kwa ndugu wa aina yoyote. Niko radhi nikaishi katika mji mwingine kabisa na watu baki, lakini si mjomba wako mwanangu. Maskini mme wangu, kwa sasa sijui atakuweko katika hali gani.
Usiseme hivyo mamangu. Kwani mjomba amekukosea nini?
Binti yangu, kwa sasa mimi ninachokijua ni kusonga mbele tu na si kurudi nyuma. Na kuhusu huyo mjomba wako, mwanangu, ipo siku nitaweka kila kitu bayana. Hapo sasa utaamua wewe umchukie au la, itakuwa kazi ni kwako, siwezi kuingilia maamuzi yako. Ila kwa sasa ninachokifanya mimi najiona niko sahihi kabisa.
Sawa mama, lakini sasa hivi ni usiku sana. Tunaenda wapi mamangu?
Naomba kuwa na subira. Kila mwenye subira mwanangu yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Nina imani kabisa hatuna kosa lolote kwa Mungu, na kwa hili basi najua kabisa Mwenyezi Mungu atatupitisha salama, hatutodhurika kwa lolote. Ila kwa sasa tusonge mbele mama yangu. Umenielewa mama?
Sisters Blood. Ni damu ya dada, damu ya dada. Sisters Blood. Ni damu ya dada, imezua kizaza. Sisters Blood. Ni damu ya dada, damu ya dada.
Nakuelewa sana rafiki yangu Alex. Lakini toka tukio hili limetokea, ulishawahi kumpigia shemeji yangu simu?
Jeje rafiki yangu, yaani ninashindwa kabisa kwamba hata nianzie wapi. Ila kwa kifupi ni kwamba baada ya tukio lile simu yao ilidondoka, na kuanzia hapo walipotea na walikotokomea sijui kwamba ni wapi. Yaani kwamba mpaka sasa hivi hapa nilipo ni giza giza giza.
Kwanza nikupe pole sana kwa hicho kilichotokea. Lakini kama simu amepoteza, mimi nadhani cha msingi hapo ni kuwa mvumilivu kwa kipindi hiki. Yeye akiwa sawa atakutafuta. Ama ungekwenda kwa ndugu zake, hususan kaka yake. Nafikiri hiyo itakuwa ni njia sahihi.
Jeje rafiki yangu, ni wazo zuri, lakini katika wazo lolote lile kuna hoja. Kwa maoni yangu mimi binafsi, ninachokiona ni kwamba siwezi kwenda kwa kakake kwa sababu tu tulishagombana. Iko hivi, naweza nikaenda nikifuata jambo nikakuta mambo. Kikubwa zaidi cha kueleweka ni kwamba mimi kama mimi niko hatarini. Kwa hiyo umakini wetu mimi na wewe, kinachotakiwa muda wowote ukiona simu yangu usicheleweshe, naomba uiokote haraka na kuipokea, maana ndani ya simu hiyo kuna kubwa, zito na la msingi zaidi. Ndugu yangu, nikutakie jioni njema ndugu yangu.
Sawa, lakini hata wewe pindi uonapo simu yangu, tafadhali sana ipokee kwa haraka, maana huenda nimekutana na shemeji yangu.
Sawa ndugu yangu. Basi bwana, ndio kama hivyo, mimi naondoka. Sina shaka sana kwa sababu uwepo wako najua ni muhimu kabisa.
Sawa. Yote kwa yote, simu ndo kitu muhimu sana.
Ni kweli, ila naamini kwamba kuna amani. Sidhani kwamba hata kama litazuka la kuzuka, lakini pia narudia uwepo wako ni muhimu zaidi.
Kila la heri.
Damu ya dada,
Sisters Blood.
Hii ni damu ya dada, imezua kizaza.
Sisters Blood.
Hii ni damu ya